Ni Mwakatobe. Mwakatobe anaulizwa sana yuko wapi? Kwa nini ashirikiani na wasanii wote mliotoka kwa Clam? Kuna unaweza kuniambia Mwakatobe yuko wapi sasa hivi?
Kwa sasa siwezi kuzungumza chochote kwa sababu sifahamu aliko. Unajua tupo kambi tofauti tofauti. Mimi nina kambi yangu, mwingine ana kambi yake. Kwa hiyo sasa sijajua kwa sasa Mwakatobe yuko wapi. Lakini pia yule ni Mnyakyusa mwenzangu. Ni kama brother, ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo sijafuatilia sana maisha yake na sijui hata yuko wapi. Kiukweli siwezi nikaongopa katika hilo. Nisije nikaongea kitu kumbe kikawa cha uongo.
Kusi kitu kimoja tu, hakikisha umegusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Mbele yangu niko na Tanu Plus. Nikisema mmoja ya wasanii ambao wana talent sana, mimi pia napenda kuzungumza naye huwa ni Tanu. Mara kibao sana wanapenda kufanya interview naye. Kuna vingi huwa tunavipata kutoka kwake. Kikubwa tunaizungumzia Mkoba Mama season 2 ambao bado inazidi kufanya vizuri na tumekuja kuizungumzia hapa malengo na mafanikio ya Mkoba Mama anayaona kutoka kwa Tanu. Tanu, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Wanakuita Tanu mzee wa kama maana tunaipeleka Mkoba Mama kama Sidingo sasa hivi.
Tunapeleka mkoba mama kama Isidingo. Unajua watu kitu ambacho hawakijui. Mimi nafanya biashara. Kwa hiyo hii ni biashara. Kwa hiyo kwa sababu bado wateja wana uhitaji, basi mimi siwezi kuwanyima.
Sasa hivi tunaenda mwaka, tushamaliza mwaka.
Ni miezi 10 mpaka sasa.
Season 1 season 2.
Yeah. Season 1 na season 2 ni miezi 10 kuelekea 11 hivi. Yeah, kwa
Almost na mwaka sasa.
mwaka kasoro mwezi mmoja nadhani na nitatimiza mwaka kwa sababu kama nilivyosema mimi nafanya biashara. Kwa hiyo watu wakihitaji, lakini pia nadhani ni uzuri wa jambo. Jambo ni zuri na ndio maana unaona viewers wake wako pale pale hawashuki.
Hivi mapokezi ya Mkoba Mama uliyatarajia kama ulivyoona sasa hivi season 2 baada ya kumaliza season 1 ukiwa shamba cha na nilimu na ndizi? Season 2 umekuja kwa town. Hivi ulitarajia season 2 na yenyewe itapokelewa kama ilivyopokelewa season 1?
Yeah, nilitarajia hivyo kwa sababu mimi najua kuandika. Yeah, hata maproducer wenzangu wote wanajua kwamba huyu anajua kuandika. Kwa hiyo nilijua tu watu wanapenda kitu kizuri, kwa hiyo hata nikifanya hili jambo basi nafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hata nilivyoleta season 2 ilikuwa ni kubwa zaidi.
Watu wanakuwa wanafanya kazi hizi sasa hivi za YouTube wameongezeka sasa. Ni tukisema baada ya nyinyi kutoka Snake Boy ni kama mmekuja kuzindua kizazi kipya sasa. Wote wameingia kwenye hili soko. Ukiona sasa hivi soko la YouTube limekuwa na ushindani sana. Ni tuseme tumejipanga baada ya kumaliza hii, tukimaliza Mkoba Mama season 2 tutakuja na kitu kipi ambapo tutakuwa tunakisubiri kama tulivyokuwa tunatazama Mkoba Mama season 1 na season 2.
Na ndio maana kama nilivyokuambia mwanzo, hii ni biashara, lakini hii biashara ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuleta kitu kikawa kidogo, yani ikawa bora mkoba wa mama kuliko nilichokileta. Kwa kitu ambacho kinakuja sasa hivi, yani next series ni kubwa. Yani sidhani kama kuna mfano wa kuiga, yani ni kubwa. Kwa hiyo mashabiki zangu watarajie kitu kikubwa sana.
Kuna watu wanatamani kukuona una switch sasa kutoka kwenye engo za kichawi zile ulizozicheza turudi kwenye maisha mengine. Watu wanatamani sana. Nasikia huwa wanasoma comment wanasema oya Tanu tutachie ngoma za kichawi tubadilikie, tubadilishe. Tamani sasa kumuona Tanu akitoka kwenye engo za kichawi na engo za kimilamila zaidi tuje kitauni. Hii ndo tuseme tuko kwenye mipango kama hiyo, ama sisi tunazidi kustiki hata tukitoka hii season tutakuja na season ya kichawi vile vile.
Yote yanawezekana, lakini unajua ukiangalia Kenya, ukiangalia na nchi zingine, kwa mfano mimi nina mashabiki sana Marekani, na mashabiki Kenya. Kwa hiyo wanatamani kuangalia zile tradition. Na ndio maana channel yangu mimi nimestick huko. Kwa hiyo watu huwa wanatamani kuangalia mambo kama haya. Lakini nina uwezo wa kuandika drama. Naweza nikaandika vizuri tu na nikafanya ikawa poa zaidi. Lakini naangalia, je, channel yangu inahitaji nini? Kwa hiyo nikiangalia hata mashabiki zangu wanatamani hicho kitu. Lakini kuna uwezekano wa kubadilisha na nikaweka hata drama. Lakini hata pia nikiweka drama zinakuwa ndani ya umomo uchawi. So umeelewa? Lakini je, naletaje ule uchawi? Kwa sileti uchawi ambao watu wameuzoea. So umeelewa? Kwa matukio yangu mimi ndio maana naona yanakuwa tofauti na watu wengine.
Mimi nimekuja hapa kwa lengo hili moja. Tuizungumzie Mkoba Mama season 1 na season 2.
Pia kuna nataka nizungumze kwa mtu kwenye familia yenu mliotoka Snake Boy. Kuna mtu mmoja peke yake huwa haonekani na sijui kumuona kwenye kazi ya msanii yoyote wa Clam. Unaweza kuniambia ni mtu gani? Yaani kama una akili na kumbukumbu. Mtu mmoja aje kuonekana kwenye kazi ya msanii yoyote baada ya kutoka Snake Boy. Nikupe challenge, unaweza kutajia nani afu baadaye nikuulize kinachotaka kuuliza.
Yaani haonekani kwenye channel za watu.
Haonekani kwenye channel ya familia wasanii wote wa Clam, iwe kwako, iwe kwa Mbwela, iwe kwa Mwasi, iwe kwa Kakoso, haonekani.
Nani huyu mwenda wazimu ambaye anakataa kushuti huyu? Nani huyu? Mbona umenifikirisha sana? Ni nani?
Yaani hata wewe hujawahi kumuita. Kuna maneno yanazungumzwa kuhusu yeye.
Nani huyu? Nikisema Kipala anacheza kazi za watu. Nani tulitoka naye kule? Au Senjele? Sasa umenipa mtihani mkubwa sana.
Jamani, kashindwa challenge yangu. Mtu mwenyewe ni Mwakatobe. Mwakatobe anaulizwa sana yuko wapi? Kwa nini ashirikiani na wasanii wote mliotoka kwa Clam? Kuna unaweza kuniambia Mwakatobe yuko wapi sasa hivi?
Kwa sasa siwezi kuzungumza chochote kwa sababu sifahamu aliko. Unajua tupo kambi tofauti tofauti. Mimi nina kambi yangu, mwingine ana kambi yake. Kwa hiyo sasa sijajua kwa sasa Mwakatobe yuko wapi. Lakini pia yule ni Mnyakyusa mwenzangu. Ni kama brother, ni kama mdogo wangu. Kwa hiyo sijafuatilia sana maisha yake na sijui hata yuko wapi. Kiukweli siwezi nikaongopa katika hilo. Nisije nikaongea kitu kumbe kikawa cha uongo.
Kuna nataka kuniambia hujawahi kumtafuta Mwakatobe kuzungumza naye hata kwenye simu?
Kikazi aliniambia tu yuko busy kwa sasa hivi. Naamini unajua YouTube inahitaji ushuti kila siku, kila siku uandike vitu vipya. Kwa hiyo naamini kweli yuko busy, lakini ni muda kidogo nilimtafuta. Yeah, ni muda kidogo nilimtafuta.
Kuna watu wanakuwa wanazungumza maneno labda ana tofauti na nyinyi, kwa sababu kwa nini msanii yoyote alotoka pale aje kufanya naye kazi hata kumuita? Pia wewe tunasema najua Mwakatobe anawini sana kwenye issue za kiganga, uchawi na nini. Pia nawe tamthilia yako ina engo kama hizo. Tunajiuliza kwa nini hata hujawahi kusema basi hata sini mbili tatu pita. Na sio wewe tu, wasanii wote. Kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kuwa Mwakatobe ana tofauti na nyinyi wote. Nikasema nikija kwa sababu ni Mnyakyusa mwenzako, nikasema hapa nitalikilia, nitalipata uhakika. Tupe ukweli wa hiki.
Kiukweli mimi sijui kama Mwakatobe ana utofauti na watu wengine. Lakini kiupande wangu mimi Mwakatobe hana utofauti na mimi. Yaani hatujawahi kutofautiana katika kazi. Sema tu ni ubize. Yaani mimi niko bize na kazi zangu, lakini pia naye yuko bize na kazi zake. Lakini hadithi yangu ikimuhitaji akiwa bize, basi siwezi kumsumbua. Sio, umeelewa? Lakini mimi pia hadithi yake ikinihitaji nikiwa bize siwezi kwenda. Ila nikiwa free naenda. Sijui umenielewa? Lakini sidhani kama kuna mtu ambaye hayuko sawa naye, sidhani.
Wasanii unaotumia kwenye mkoba mama ni wale wale wametoka kwa Clam. Unahisi ile bondi mliotengeneza kule sasa hivi ndio inakulipa kwenye mkoba mama?
Yeah. Sana tu. Yeah, ni kitu ambacho kwanza najivunia sana kwa sababu kitu ambacho ndio maana siku zote nasema tunamshukuru Clam kwa sababu alitutengeneza kuwa wamoja, yani wote tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho tunajivunia sana, lakini pia ndio kitu ambacho kinatuingizia pesa. Kwa sababu mimi nikienda kushuti kwa Mbwela, Mbwela anakuja kushuti kwangu. Nikienda kwa Sengo, basi Sengo anakuja kushuti kwangu. Ni kitu ambacho Clam kama ametutengenezea umoja. Kule tumeenda kufahamiana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, ana kipaji hiki, ana kipaji hiki, lakini pia tukifanya kitu pamoja kinakuwaje. Kwa hiyo tumeenda kule kama kuungana, lakini tumekutana kule, tumekuja kule, tumefika kule, tumepewa elimu ya YouTube. Inahitaji hiki, inahitaji hiki, inahitaji support, inahitaji hiki, hiki, hiki. Kwa hiyo pia tunamshukuru, lakini pia nadhani ni kitu ambacho kimetufanya leo tuwe huyu Sengo, huyu Tanu, huyu Zumba, huyu Mbwela. Yeah.
Ile bondi iliwafanya kama sasa hivi mnakuwa na umoja na mnafanya kazi kwa ushirikiano, na ikupi ugumu wote kupata msanii sasa hivi unapohitaji kufanya naye kazi?
Hapana. Hainipi ugumu wote ule. Yaani nikimuhitaji Sengo, nikijua tu ratiba yake, basi naye anafika. Yaani nikijua tu ratiba yake kwamba bwana kesho na shoot na wewe basi poa, basi kesho kutwa anakuja kushoot. Akinihitaji naenda. Yaani tumetengeneza umoja.
Kwa hiyo unapoenda kushuti kwa Sengo huwa hamna malipo.
Unapoenda kushuti kwa Mbwela huwa hakulipi, ila pia akihitajika kwako na unakuja hutomlipa chochote.
Hicho ndio kitu ambacho tumetengeneza sisi.